Mpole, mnyenyekevu, chapakazi hodari, mwanamama shupavu, mwenye upendo, Samia Komando amepokea kijiti.
Usafiri na usafirishaji katika jiji kuu la kibiashara Tanzania, Dar es Salaam, lenye wakazi yapata milioni 6, ni nguzo kuu ya uchumi na mjongeo wa watu, bidhaa na huduma. Dar, kama wengi wapendavyo kuiita, inafikika kwa bahari ya Hindi kwa njia ya anga, reli na barabara.
Mama Samia dereva twakuaminia, Tanzania tuchape kazi. Rais wetu Mama Samia Suluhu.
Kata ya Mbagala, wilaya ya Temeke, kusini mwa Dar es Salaam, ni miongoni mwa maeneo yenye wakazi wengi Dar es Salaam. Wingi huo umefanya hata huduma za usafiri na usafirishaji kuwa zenye pilikapilika zisizo kawaida. Jicho la serikali likatua Mbagala, ikilenga kuleta afueni ya kufikika na kuwaondolea adha wananchi. Mradi wa mabasi yaendayo haraka awamu ya pili ni miongoni mwa hatua zinazolenga kuikomboa Mbagala na maeneo mengine jirani kutoka kwenye utumwa wa foleni kali na kugombania usafiri wa umma. Sako kwa bako tunatekeleza kiguu chena njia. Karibu tukaumulike mradi huu adhimu. Mwenyeji wetu hapa kutupitisha kwenye chochoro na njia kuu za ujenzi huu ni Mhandisi Barakaeli Mari. Yeye ni meneja miradi ya BRT. Anasimulia yaliyomo katika awamu hii ya pili ya ujenzi.
Ujenzi wa miundombinu ya usafiri wa haraka jijini Dar es Salaam unatekelezwa katika awamu sita, na hapa tulikosimama ni karakana kuu kwa ajili ya mabasi inayoitwa Mbagala. Ujenzi wa miundombinu ya usafiri wa haraka awamu ya pili unatekelezwa na makandarasi wawili. Kandarasi ya kwanza ni inahusisha ujenzi wa kilomita 20.3 wa barabara ambazo kuna barabara tano. Barabara hizo ni barabara ya Mbagala inayoanzia bandari hadi Mbagala, barabara ya Chang'ombe, barabara ya Kawawa inayounganisha kutoka barabara ya Nyerere hadi Magomeni, barabara ya Sokoine ambayo inaanza roundabout pale gerezani kwenda kuunga na miundombinu ya BRT awamu ya kwanza pale ofisi za jiji. Kandarasi hiyo vile vile ina vituo vya mabasi 27 ambavyo vitajengwa. Inahusisha ujenzi wa madaraja matatu, madaraja ya juu matatu, daraja moja likiwa pale barabara ya Nyerere, maungio ya barabara ya Nyerere na Chang'ombe, barabara ya Kilwa na barabara ya Nelson Mandela, pamoja na daraja linalojengwa pale bandarini kwenye barabara inayounganisha Kariakoo kuelekea bandarini. Loti ya pili inahusisha ujenzi wa karakana kuu ya Mbagala, karakana ya Kariakoo pamoja na vituo vya mlisho vinne ambavyo ni kimoja kiko pale Chang'ombe, kituo cha pili kiko kwa Azizi Ali, kituo cha tatu kiko kwenye barabara ya kuelekea Kijichi na kituo cha nne kinaitwa Zakhem. Kandarasi ya kwanza ndio kandarasi kubwa kwenye awamu hii ya pili. Kandarasi hii ilianza tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2019 na inatarajiwa kukamilika mwezi Machi mwakani. Lakini tunavyo vituo vya mabasi 27 ambavyo vinajengwa katikati ya barabara. Vingi vimeshafikia hali ya kuwezekwa na hali ya umaliziaji baadhi ya vituo unaendelea. Matarajio tulionao ni kwamba ifikapo Machi mwaka kesho ujenzi huu utakamilika. Kwa hiyo tunaendelea kumhimiza mkandarasi kuhakikisha kwamba kutokana na mpango wa kazi wake aliyowasilisha, kazi hiyo itakamilika kwa muda huu ambao umepangwa. Sababu ambazo zilisababisha mradi huu kuchelewa kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya ugonjwa uliotokea mwaka 2019 ambapo Mkandarasi alisimama kabisa. Kwa hiyo wakati mradi tumeshaanza, muda umeshaanza kuhesabiwa, lakini mkandarasi alisimama. Kwa hiyo muda unakwenda, hakuna kazi inayofanyika. Kwa sababu hiyo tumekuwa na kazi kubwa ambayo ilitakiwa imefanyika, haijafanyika. Kwa hiyo sasa hivi anakimbizana nayo kuhakikisha kwamba tunakamilisha ndani ya muda ulioko ambao tumekubaliana. Kwa kweli kwa upande wetu tunashukuru sana ujio wa viongozi hawa wa kitaifa kwenye mradi huu ambao wamesaidia sana kuleta chachu ya kasi ya ujenzi wa miundombinu hii. Na kwa maana hiyo imesaidia sana mkandarasi kuona kwamba kuna umuhimu wa kutekeleza mradi huu kwa kasi ili kuweza kukamilisha kwa kipindi ambacho kimekubalika. Mheshimiwa Rais amefika kwenye mradi huu mara mbili. Kwanza alifika mwezi wa 6 mwaka jana, lakini vile vile alifika mwezi Disemba kuweka jiwe la msingi. Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Mbarawa ameshafika mara kadhaa na karibu kila mwezi amekuwa akipita kwenye mradi huu kwa kuhimiza ujenzi, kuhimiza ubora, lakini vile vile kasi, kuhakikisha kwamba tunamaliza kwa wakati. Jambo kubwa ambalo ningependa Watanzania wenzangu wafahamu ni kwamba miundombinu hii ni ya kwetu, imejengwa kwa ajili ya sisi kutusaidia kurahisisha maisha yetu. Kwa hiyo ningependa kwa kweli kila mmoja wetu aweze kuelewa hivyo na kuchukua hatua ambazo zitasaidia kudumisha na kuimarisha miundombinu hii ili iweze kudumu na kuendelea kutusaidia kwa kipindi kirefu kama ilivyokusudiwa.
Awamu ya sita hatulali hatupoi, inaendelea. Mama Samia dereva twakuaminia, kasi ile ile. Tanzania tuchape kazi. Mama, Rais wetu Mama Samia Suluhu, Mama, kiongozi wetu yuko hodari imara.
Kikuu cha Mbagala kina sehemu mbalimbali. Upande wa kulia ni kituo kidogo kwa ajili ya watu watakaokuwa wanatoka kusini na mabasi ya kawaida
Mikoa ya Mtwara huko Lindi
na wilaya ya Mkuranga na kwingineko, wanakuja wanashuka hapo.
Mm.
Wakishashuka watapanda kwenye mabasi ambayo yatasimama eneo hili hapa. Kwa watakwenda mjini kwenye shughuli zao, baadaye watarudi watapanda mabasi yao kuelekea kusini.
Okay. Kumbe hata kituo cha mabasi ya kusini watakuwa wanapaki mabasi yao huko.
Ni mabasi haya ni sio mabasi Hizi ni daladala ambazo zinatoka Mkuranga na maeneo ya karibu.
au daladala zile. Kumbe sio mabasi kwamba kitakuwa na kituo kingine hata yale mabasi ya abiria.
Naam.
Okay.
Lakini vile vile tunayo eneo hili kwa ajili ya mabasi sasa makubwa haya ya mwendo kasi ambayo yatakwenda yanakuja hapa na kwenda mjini na kurudi. Lakini vile vile tunakoonekana mkono wangu wa kushoto ni karakana kuu.
Ni karakana mabasi yote kama ilivyo pale Jangwani.
Ni kama ilivyo Jangwani. Kwa hiyo eneo hili ndiko ambako matengenezo yote ya mabasi yatafanyika. Lakini sehemu ndogo unayoiona hapa ambayo ni kwa ajili ya maegesho, watu watakao kuja na magari yao binafsi wanaweza kuegesha kwenye eneo hilo ambalo linatosha kama magari 100 hivi. Kwa hiyo wanapanda mwendo kasi wanakwenda mjini na kurudi, wanachukua magari yao wanaondoka. Sasa kutokana na ukubwa wa eneo hili na umuhimu wake, kuna kituo cha polisi kimejengwa kabisa eneo hili humu ndani kwa ajili ya kutoa huduma za usalama, kuhakikisha kwamba watu wanakuja na kuondoka kwa usalama bila madhara yoyote.
Humu ndani
Upande ule wa pili kuna eneo dogo ambalo limetengwa kwa ajili ya bajaji. Kwa watu ambao watakuwa na wanakuja wanaletwa kwa bajaji na pikipiki, kuna eneo limetengwa kwa ajili hiyo. Lakini vile vile kuna eneo limetengwa kwa ajili ya daladala zitakazokuwa zinazotoka Charambe kuleta abiria hapa. Ipo sehemu yao ambao wataleta abiria na kuchukua abiria kuwapeleka Charambe na maeneo yote ya magharibi.
Mama Samia dereva kwa kuaminia, Tanzania tuchape kazi. Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu yuko hodari imara. Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu mwenye hekima na busara. Suluhu.
Tunatekeleza kama kawaida, tunakupeleka site maeneo ambayo umekwisha shuhudia, tunakupeleka kwenye baadhi ya maeneo mengine, na hapa kwenye karakana ama kituo ambacho ni cha mwendo kasi ama mabasi yaendayo haraka awamu ya pili hapa Mbagala. Hebu tuende chini, naona kuna uwazi humu. Engineer atatuambia, Engineer Barakaeli Mali. Tunakwenda kwa tahadhari kidogo, sio mbali sana, lakini tahadhari ni muhimu. Engineer, hapa ndani kwenye hili shimo Bwana, kidogo ninalingana, nimelizidi urefu kidogo, ni kama nadhani futi 5 na kitu. Hapa ndani ni pa kufanyia nini, engineer?
Eneo hili ni eneo ambalo mabasi yatakuwa yanakaguliwa na kufanyiwa matengenezo kwa yale ambayo yataonekana yana ubovu.
Okay.
Karakana hii ni kubwa, ina maeneo kama haya 12. Kwa hiyo mabasi 12 yanaweza yakawa yanakaguliwa na kutengenezwa kwa wakati mmoja.
Okay.
Naam. Lakini maeneo haya ni maalum kwa ajili ya kuweka vifaa vyake fundi spare, anaziweka maeneo haya wakati anaendelea na matengenezo. Na hata wakati wa usiku matengenezo bado yanaweza kuendelea kwa sababu kama unavyoona hapa tuna taa.
Mtazamaji wa Tunatekeleza TBC1, tulikuwa tunakupitisha hapa ndio karakana na mhandisi Barakaeli anatuambia hapa kwa eneo hii kuna haya mashimo kama 12. Kwa hiyo mabasi 12 yanaweza kufanyiwa service kwa wakati mmoja yakamalizika, shughuli zote zikaendelea. Kwa hiyo tunatumaini kwamba hata yale mabasi ambayo watu wanafika wanasema mbona tunaona mabasi yapo mengi alafu yapo machache tu njiani, watu wamerundikana kwa sababu ya service, haitokuwepo.
Hatutegemei kwamba kutakuwa na upungufu wa mabasi mara huduma itakapoanza rasmi.
Naam. Tumepita tu kukuonesha kwamba hii ndio maana ya site yenyewe na ndio maana tunatekeleza. Serikali inaendelea kukufanyia haya na imo kazini. Kwa hiyo watu wa Mbagala na wakazi wote wa upande wa kusini mwa jiji la Dar es Salaam na wale ambao watakuwa wanafika maeneo haya Machi 2023 tuisubiri, sio mbali sana, siku zenyewe hazigandi hizi. Tunaendelea katika maeneo mengine kuonesha site mbalimbali za tunatekeleza.
Suluhu, mpango, kanyaga twende. Suluhu, mpango, kanyaga twende. Suluhu, mpango, kanyaga, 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 kanyaga twende, kanyaga. Tanzania isonge mbele. Rais wetu
Naam, kama tulivyoelezwa hapa na mhandisi Barakaeli Mari ambaye ni meneja mradi wa BRT, mabasi yaendayo haraka, kituo hiki cha Mbagala kwa awamu ya pili ya ujenzi huu, hapa ndipo itakuwa maskani ya mabasi yote ambayo itakuwa yanafika katika eneo hili. Lakini pia tumeelezwa kutakuwepo na kituo cha daladala zinazotoka upande wa kusini mwa jiji la Dar es Salaam, lakini pia mkoa wa Pwani, kwa mfano Mkuranga itakuwa na paki hapa, watakuja kuingia kwenye mwendo kasi. Na tumeelezwa hata wale ambao wanataka kuingia mjini, unakuja na gari lako, tusiweke msongamano mwingi ama foleni mjini. Kuna mahali ambako zaidi ya mabasi zaidi ya magari 100 yatakuwa yanapaki. Unapanda mwendo kasi, unapaki gari lako, unapanda mwendo kasi, unaingia zako town, unakwenda kufanya mambo. Na hapana shaka hiki kituo ni chenye kupendeza sana, na wenyewe wanahimiza tu utunzaji wa miundombinu hii uendelee kuwekwa maanani ili kwamba viweze kudumu hivi vya kisasa tunavyovitazama sasa. Sisi tuko site kama ilivyo ada, tunatekeleza, tunakuletea haya kwa usuri kabisa, na tumehakikishiwa kwamba ifikapo Machi mwaka 2023 mradi huu awamu ya pili ya Mbagala itakuwa imekamilika kabisa na kuondosha tabu ambayo hakika hata wale wako nje ya mikoa wanafahamu kwamba huwa wanasikia simulizi za tabu ya usafiri hapa Mbagala. Kwa hiyo tuko site kuhakikisha kwamba haya yanakufikia kwa uzuri na kutoka kwenye midomo ya wale ambao wamekasimiwa madaraka ya kuendesha shughuli hizi.
Shime wa Tanzania, tuzidishe uzalendo, tudumishe amani.
Hapa tunaweza kupaita kitovu cha Mbagala. Daraja hili litarahisisha mjongeo wa vyombo vya moto na watu. Shughuli za kulikamilisha na ujenzi wa kituo cha kupumzikia abiria ni kazi inayoendelea.
Kujenga uchumi wa Tanzania. Awamu ya sita hatulali hatupoi. Mama Samia dereva kwa kuaminia.
Daraja la juu la Uhasibu, barabara ya Kilwa, upande mmoja tayari umeanza kutumika tangu Mei 30 mwaka 2022. Tunakutana sasa na vijana wa Kitanzania ambao wanazifanya hizi kazi na kujipatia ujuzi mbalimbali. Huyo hapa anaitwa Peter. Peter, habari ya leo?
Salama, habari ya kwako?
Njema, shughuli zinaendaje?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea na kazi.
Bwana, nimeiba jina moja, unaitwa Peter nani?
Naitwa Peter Kashindie Maganga.
Peter Kashinje Maganga. Hapo unafanya shughuli gani?
Hapa najihusisha na kazi ya carpenter, steel fixer na kadhalika, kwa sababu kazi za hizi hapo unachukua ujuzi aina nyingi. Kwa hiyo unapoingia hapa kazini kuna vitu vingi ambavyo unajifunza.
Na uonaje utendaji wa kazi kwenye miradi hii mikubwa kabisa ambayo mmeaminiwa sasa nyie mnaifanya, na tunaweza kusema hii ni miundombinu na roho ya Dar es Salaam kwa masuala ya muonekano mzuri?
Utendaji uko vizuri na kazi inaendelea vizuri.
Na ipo kwenye mahesabu sahihi ambayo tulikuwa tumeshapangiwa na tunafanya kazi vizuri kabisa, hamna shida.
Akina Peter Wadokoi, hapana shaka hapa.
Hapana, mambo ya kudokoa hayo hayapo. Hapa ni kuwa na uvumilivu, kwa sababu kazi ni ngumu. Sawa, unapokuwa na uvumilivu na malengo yako, utaifanya hii kazi bila wasiwasi na utaielewa. Na sasa unapoifanya kazi utakiwa ipende. Kazi ukishaipenda basi kila kitu kitakuwa sawa, hata kama hujasoma au una elimu. Kuna watu wengine wapo wamesoma hapa. Nakumbuka tumemaliza kazi ya Mbagala, kile kivuko kile, mimi nilikuwa kama foreman kule. Nimemaliza kule nilikuwa na walimu pale ambao hawana ajira. Nimefanya nao kazi hiyo, kina nisikiliza mimi, lakini mimi sijasoma, wao wamesoma. Kwa hiyo hata kama ukiwa hujasoma, ila ukiwa unaipenda kazi, ukiwa na juhudi na kazi, kazi na yenyewe itakuelewa. Utafanya kazi vizuri.
Na Peter, inaonekana kwamba ujuzi umepata mwingi sana kwenye hizi kazi, licha ya kwamba wewe mwenyewe unaakili kwamba hujasoma sana, lakini hadi walimu ambao wamekuja kuzipata kazi wakaifanya kazi. Pengine hapa mnachukua ujuzi mkubwa sana, na haya makampuni sio kwamba yatabaki hapa milele, yataondoka. Mnajipangaje vijana mnapokuwa mnapata nafasi ya kupata ujuzi huu, mnajipangaje kutumia baadaye ili kuwanufaisha wengine ambao wako pengine mtaani sasa hivi?
Kwa kweli kwenye hizi kampuni tunajifunza vitu vingi sana. Jiulize kwamba mimi sijasoma, lakini sasa hivi najua kusoma ramani. Kwa hiyo thamani ya hii daraja kubwa kama hili hapa na kusomea kabisa kwamba hapa panakaa hivi, hapa panakaa hivi na kufungia kila kitu. Sawa, lakini sijasoma. Elimu ninayo tu ya ile ya kawaida darasa la 7. Lakini ukinipa ramani ukaniambia nifanyie kazi hii hapa, kazi itaonekana na itaenda vile vile ulivyoichora wewe.
Naweza kusema kwamba Peter, haya ni manufaa ya serikali kuona itengeneze miradi hii ikaleta watu ambao wameamini ninyi vijana. Mna neno gani kwa serikali vijana?
Kwa serikali sisi tutaunga mkono tu neno la mama kwamba kazi iendelee. Vijana tufanye kazi. Na kazi ndo hizi hapa. Kama unapata nafasi kwenye miradi, ipende kazi. Usiende pale kwa lengo fulani hivi labda. Ukienda kwamba nikafanye kazi, nitimize malengo yangu. Mbona hata familia yako yenyewe itafaidika kupitia mradi kama huo. Kwa sababu miradi kama hii hapa tunasomesha. Miradi kama hii hapa tunalea wazazi wetu. Wapo kijijini kule wanatuangalia sisi kwa sababu ya miradi. Na ukienda hapa kijijini kule umeshapata ujuzi wako. Kwa utafanya tukiwa mtaani, kwa utafanya kazi yoyote. Iwe kujenga, labda umepata tenda kujenga hata ghorofa, labda kuna sehemu inajenga ghorofa, utahusika kwa sababu ujuzi wako nao unajua kwamba kuna chuma inatakiwa ikae vipi, sawa, kuna formwork inatakiwa ikae vipi. Kwa hiyo utafanya kazi hata kama hujasoma. Kwa sababu wengi vijana tunasema kwamba mimi sijasoma na elimu itaendelea kuwepo na ujuzi itaendelea kuwepo. Na ujuzi, elimu inahusika labda kwenye mambo ya lugha na nini, sawa, kwenye ujuzi. Lakini kama ujuzi upo kichwani, upo kichwani tu.
Ni matunda ambayo yanapatikana katika miradi mbalimbali inayoendelezwa hapa nchini. Peter ni mfano tu kati ya vijana wengi wa Kitanzania ambao wamo kwenye miradi mbalimbali wakiendelea kuchuma maarifa, lakini pia na kufanya shughuli ambazo zinawaingizia kipato, wasiende kuombaomba mitaani. Tunatekeleza, tuko site. Daraja ni Uhasibu, daraja la juu katika barabara ya mwendo kasi. Inaitwa barabara iendayo haraka, kutoka gerezani mpaka Mbagala ni kilomita 20.3. Na sisi jambo letu ni moja tu, kufikisha site, kuhakikisha kwamba unayapata hayo yote kwa nafasi ambayo isingewezekana kiurahisi ukiwa nyumbani kuipata.
Kujenga uchumi wa Tanzania. Awamu ya sita hatulali hatupoi. Mama Samia dereva kwa kuaminia. Tanzania tuchape kazi. Rais wetu Mama Samia Suluhu.
Mradi wetu una madaraja jumla 6. Daraja la wapita kwa miguu linajulikana kama pedestrian overpass bridge, lipo Mbagala Kuu, rangi 3. Madaraja mengine yako Uhasibu, chuo cha TIA. Ni flyover, ziko twin flyovers upande wa kulia na kushoto. Barabara ya Kawawa Chang'ombe kwenye junction ya pale VETA tuna twin flyovers nyingine mbili ambao design yake na muonekano unafanana na madaraja ya hapa Uhasibu. Daraja lingine tunalo pale Puma Headquarters za Puma linajulikana kama Bandari Overpass Bridge. Mpaka kufikia Julai 2022, daraja la Bandari Overpass Bridge limefikia progress ya asilimia 83. Tunategemea mpaka mwezi wa 10 linaweza likawa limeshakamilika. Daraja la VETA mpaka kufikia Julai 2022 limefikia asilimia 75. Tunategemea mpaka Oktoba mwezi huu structure itakuwa imeshakamilika. Daraja la Uhasibu halijapishana sana na daraja la VETA, limefikia progress ya asilimia 76. Nalo tunategemea mpaka mwezi wa 11 au mwezi wa 12 kazi za structure, kazi za mihimili zote zitakuwa zimeshakamilika. Daraja la wapita kwa miguu Pedestrian Overpass Bridge lililopo Mbagala rangi tatu limefikia asilimia 90. Kazi zilizobaki sasa hivi ni kuweka handrails kwa ajili ya usalama wa wapita kwa miguu. Kwa madaraja yote ambayo yapo kwenye construction sasa hivi yataenda kukamilika ndani ya muda ambao umepangwa. Daraja pekee ambalo bado hatujakabidhiwa rasmi litajengwa pale Msimbazi Kigogo, lile bado halijaanza, ndio daraja ambalo litachelewa, lakini sio kwamba litachelewa kulingana na kutokana na kusuasua kwa mkandarasi au kwa mradi, hapana. Ile ni design mpya imeletwa hivi karibuni, kwa mkandarasi anahitaji muda wa kujiestablish na kuanza ujenzi wa daraja hilo. Vijana wanachapa kazi. Unajua kwenye miradi kama hii, sio miradi tu, jinsi maisha jinsi yalivyo, kunakuwa kuna viongozi na watendaji. Utendaji wa vijana uko vizuri. Hujuma za hapa na pale ni changamoto kwenye kila mahali, lakini hatuwezi kusema mradi huu kuna hujuma kubwa, hapana. Ufanyaji kazi wao, wanafanya kazi kwa ufanisi, wanajituma, na ndio sababu ya wao kufikia hapa tulipofika sisi. Ningependa kuishukuru sana TANROADS headquarter na TANROADS mikoa. Unajua kwenye miradi kama hii ukiangalia hizi ni new technology. Kutuamini vijana wadogo kama sisi pia inakuwa ni riski, lakini wameamua kutuamini na sisi ni jukumu letu kulinda imani waliotupa. Hiyo ikimaanisha nini? Sisi kama vijana tunavyopewa nafasi kama hizi, hatutakiwi kufanya makosa. Tunatakiwa kupevu njia kwa ajili ya vijana wenzetu wanaokuja. Watu waamini katika vijana ili vijana wazidi kupewa nafasi katika utendaji kazi, sana sana kwenye tasnia yetu ya ujenzi.
Kazi zimepata watu hapa. Wao wanaamini ni kete muhimu ya kuendelea kuwapa imani vijana kwenye miradi mikubwa hii ya kimkakati.
Hatulali hatupoi, Mama Samia dereva kwa kuaminia, Tanzania tuchape kazi, rais wetu.
Mimi kusema kweli nafurahia kuwa hapa kwa sababu naona kama ni fursa ambayo mimi inakuwa ni chanzo cha kipato kwangu, lakini pia inaniunganisha na watu tofauti ambayo inanifunza pia maisha, jinsi ya kuishi na watu na jinsi ya kutafuta hivyo. Ukweli ukishakuwa msimamizi wa store unakuwa unahakikisha kwamba vifaa vyako au dhamana hiyo unaitekeleza vizuri, kwamba vifaa vinavyotolewa ndivyo vitakavyotumika na ambavyo havitumiki pia vinakuwa katika dhamana yako, unahakikisha kwamba haviibiwi. Kwanza mimi nashukuru serikali kwa kuruhusu wawekezaji waje hapa, na kwa sababu ujaji wa wawekezaji ndio tunapata fursa hapa, lakini pia iendelee kuwaleta wengine kwa sababu kuna wengine ambao wapo mitaani hawana ajira kama hii. Kwa hiyo wawekezaji wanapokuja wengine, vijana wengine wanapata ajira, maisha yanaenda.
Kwa mradi huu kwa sasa hivi naweza kusema nina mwaka na miezi kama 6 mpaka 7 hivi kwa sasa hivi. Na uzoefu ambao nimekuwa nao kutoka daraja la kwanza mpaka daraja la pili sasa hivi, kwa hatua niliyokuwa nayo nashukuru kwamba nimeweza kupata ufahamu na ujuzi wa hali ya juu. Kikubwa unapokuwa unapata kazi kwamba uaminifu. Uaminifu ni kitu kimoja muhimu sana katika kazi. Na ili ujue kazi lazima uaminifu. Na tamaa kwanza kupunguza. Pia ulizike na unachokipata. Tunashukuru kwamba mradi unaweza ukatoa kiwango kizuri cha pesa kutokana na kazi ambayo unaifanya. Na pia mtu anaweza kuamini kutokana na ile kazi unayoifanya. Unapofanya kazi, bosi ndipo anapokuangalia katika utendaji wako wa kazi uko vipi na umahiri wako wa kazi uko vipi. Na ndio maana mpaka sasa hivi nashukuru kwamba tunaendelea vizuri.
Unaokuambia sasa hivi nafika mwaka na nusu tunaendeleza, tujui mpaka tunapofikia hatua ya mwisho. Bado tunaendelea kuishi, tunaendelea kudumu katika huu mradi.
Zaidi ya shilingi bilioni 180 za ufadhili kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB kwa shirika ya pamoja na serikali ya Tanzania zinaendelea kuichakata ardhi na kuitengenezea taswira ipambayo macho, huku vyombo vya moto vikitarajiwa kufaidi kwa kina. Daraja hili maarufu BP kuelekea bandarini na lile la Chang'ombe ambalo pia upande mmoja umeanza kuruhusu huduma tangu Mei 30, 2022 ni hakikisho kwamba kazi inaendelea.
Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu, yuko hodari imara. Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu mwenye hekima na busara. Suluhu
Pasi na shaka iitwapo Machi 2022, wana Mbagala watakuwa wanateleza kwa uzuri kwenye barabara hii na kuwepa historia ya kadhia zilizowaandama kipindi cha nyuma.
Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu, yuko hodari imara. Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu mwenye hekima na busara. Kanyaga twende Mama Samia, kanyaga twende, kanyaga twende.
Naam, ni Tunatekeleza ya TBC1. Kama ilivyo ada yetu, tunakupeleka site baada ya kutazama zile kilomita 20.3 za barabara ya mabasi yaendayo haraka kutoka gerezani pale Dar es Salaam mpaka Mbagala Dar es Salaam. Sasa tunakwenda kwenye anwani nyingine ya Tunatekeleza. Hapa ni barabara ya Morogoro, tuko Kimara. Tunafahamu kwamba ilikuwa ni barabara ambayo ina njia mbili. Serikali ikaona msongamano unaofungamanisha foleni kubwa kwa jiji la Dar es Salaam kwa waingiao na watokao katika jiji hili lenye pilikapilika nyingi nchini Tanzania, ikaona si vema ikatanuliwa barabara hii. Ni sasa njia 8 ziko hapa kuanzia pale Kimara mpaka Kibaha. Ni kilomita 19.2 za barabara hii. Zaidi ya bilioni 210 zimemwagwa hapa kwa ajili ya kufanikisha usafiri na usafirishaji uwe rahisi. Tunafahamu kwamba barabara hii ndiye mwenyeji wa usafiri mwingi kwa mataifa yanayotegemea bandari ya Dar es Salaam, kwa wafanya biashara wanaokuja Kariakoo, soko kubwa kabisa la Kariakoo, kufanya biashara zao za kila siku. Hebu piga picha yale maroli mengi ambayo yanapita katika barabara hii wakati ule wa njia 8. Hebu piga picha ewe msafiri kutoka mikoa takriban yote isipokuwa mikoa ya kusini mwa Tanzania, walipokuwa wanapitia katika barabara hii, foleni ambayo mtu alikuwa anakumbana nayo kutoka Kimara kuingia pale Ubungo. Kilomita hizi 19.2 ni mwanzo ambao serikali imeweka na haijakamilika 100%. Wataalamu wa ujenzi hapa wanasema matarajio ni kufikia Oktoba mwaka huu barabara hii itakuwa imekamilika. Umuhimu wake katika Tunatekeleza ndio umetuleta hapa, na hapa tuko juu ya daraja la juu la Mbezi Mwisho, nalo limefikia 90% ya ujenzi wake. Tunatekeleza, tunakufikisha site kuimulika barabara hii na umuhimu wake. Mimi ni Esero Mafuru, nashirikiana na mtangazaji mwenzangu Eshe Muhidin, lakini mpiga picha wetu ni Hamisi Mwege. Henry Mbilinyi ni mwongoza matangazo haya. Tuongozane pamoja katika Tunatekeleza Dar es Salaam, twende tukayangalie ya muhimu na ya manufaa makubwa ya barabara hii ya njia 8.
Amesema zege halilali, tuamke tuchape kazi tujenge nchi. Malkia wa nguvu, superwoman, mwanamke jasiri.
Hapa Kimara, wakala wa ujenzi wa barabara Tanzania TANROADS, kama ilivyo kwenye maeneo mengine, ndiye Mnyamwezi aliyepewa dhamana ya kubeba mzigo mzito wa kuisafirisha Tanzania kimiundombinu. Mhandisi Elson Mwelazi ni kaimu meneja TANROADS mkoa wa Dar es Salaam.
Hapa tuko eneo la Mbezi maarufu kwa jina la stendi ya Magufuli, ambapo ni sehemu ya ujenzi wa barabara ya njia 8 ambayo inaanzia Kimara Mwisho na kuelekea mpaka Kibaha, ambayo ina urefu wa kilomita 19.2.
Ujenzi huu ulianza tangu mwaka 2018 na tukiwa tumepata mkandarasi ambaye anaitwa Esteem Construction Company Limited kwa gharama ya bilioni 140 na milioni 449. Ujenzi huu ulikuwa ni wa muda wa miezi 30 ambao ulitakiwa kukamilika mwaka 2011. Kwa kifupi, kazi kubwa ambayo ilikuwa inafanyika katika ujenzi huu, zile kazi kubwa zote zilikwisha kamilika, lakini kwa sasa mkandarasi anaendelea na kazi zile za ziada. Mojawapo ya kazi za ziada ikiwa ni ujenzi wa hii flyover ambayo inaonekanika hapa, ambayo inaunganisha kati ya stendi ya Magufuli na stendi ya kuelekea Malamba Mawili, ikiwa ni ongezeko la kazi za ziada zikiwepo za madaraja jingine ambalo liko pale njia panda ya kwenda Goba, lakini pia kuna ongezeko la kazi za ujenzi wa stendi ndogo za daladala eneo la Kibamba na kuelekea eneo la Mloganzila. Awali kabla ya ujenzi huu kuanza kujenga, ilikuwa ni barabara ya njia mbili ambazo wananchi wengi wakitokea mikoani kuja huku walikuwa na uwezo wa kutumia zaidi ya masaa 3 mpaka 4 kuanzia Kibaha mpaka kufika mjini. Lakini kwa sasa hivi baada ya ujenzi kukamilika na ambavyo unaendelea, watu wanatumia ni ikizidi sana ni dakika 20 mpaka nusu saa, mtu anakuwa ameshaanzia Kibaha na amefanikiwa kufika Ubungo jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo imekuwa ni mradi ambao una mafanikio makubwa sana na tunatekeleza na tunaendelea, tuko katika hatua za mwisho za umaliziaji.
Mhandisi, umesema mradi ulitakiwa kukamilika mwaka 2021. Sasa hivi tuko 2022. Tuko asilimia ngapi mpaka sasa hivi na kukamilika kwake? Kwa sababu ni nje ya muda. Ni nini kilikwamisha? Tunatarajia ukamilike lini?
Ukweli ni kwamba kazi za awali zote, mradi mzima wote, kazi ilikwishaisha kwa 100%. Kwa sasa hizi zote ni kazi za ziada ambazo zilikuja kujitokeza ni baada ya kuhamishwa kwa stendi ambayo ilikuwa kule Ubungo na kuja hapa Mbezi. Kwa uwepo wa hii stendi ukasababisha ongezeko la kazi mbalimbali, ikiwepo ujenzi wa haya madaraja ya juu kwa ajili ya muunganiko uwe mzuri katika kupita hapa chini ya magari, kupunguza msongamano. Kwa hiyo hizi kazi za ziada ndio zilizosababisha muda kuongezeka kwa muda na kuongezeka kwa gharama kutoka kwenye bilioni 140 ambayo ilikuwepo awali na kuweza kufikisha bilioni 218 na milioni 932. Kwa hiyo hizi ni kazi za ziada zilizoongezeka, lakini zile kazi za awali zote zilikwishaisha na ndio maana zikasababisha sasa kuongezeka kwa muda wa kazi. Na kwa sasa kutokana na ongezeko la hizi kazi za ziada, mradi upo 88%, lakini na mkandarasi amekwisha lipwa karibia 75% ya kazi aliyoifanya.
Zikajiri habari, mitandao ya kijamii ikanena, wenye uga wa kusema wakasimulia, wanayoyajua wanayajua. Eti barabara hii ya njia nane ujenzi wake umekwama. Mhandisi Mwelazi, ukweli ni upi?
Mradi haukuwahi kusimama. Mradi ule ambao ulikuwa mkataba wa awali ambao ulikuwepo, mradi ulikamilika kwa 100%, na katika kipindi ambacho kulikuwa kuna nyongeza za kazi za ziada, ndio muda huo labda watu waliona kama labda mradi umesimama, lakini ulikuwa haujasimama, na kama mnavyoona mradi unaendelea na tuko 88% na tunategemea kukamilika kwa wakati. Serikali ya Tanzania ikiongozwa na mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan imetoa fedha nyingi sana kwa ajili ya ujenzi wa mradi huu wa njia nane, na kama ambavyo mnaona unaendelea kujengwa kwa ufanisi mkubwa. Ni jukumu letu sisi kama Watanzania na watumiaji wote wa barabara kutunza thamani zote ambazo tumeziwekeza katika hii barabara. Limekuwa ni lango kubwa la kuingiza uchumi wa nchi yetu na watu wamekitumia wakiwa wanaenda nchi za nje, na ni kwa sababu improvement imefanyika kubwa na watu wanatumia kwa muda mchache. Tusipotunza manake tutaanza kurudi tena nyuma. Tunawasihi sana watumiaji wa barabara, hasa hususani au wa vyombo vya moto, tutunze sana thamani zetu tulizonazo, lakini pia tuhakikishe kwamba usalama kwa wavukaji. Tumeweka alama mbalimbali za barabarani, tunawasihi madereva waweze kufuata hizi alama za barabarani kwa usahihi ili kuweza kupunguza ajali na vifo vya watu wetu.
Na zaidi ya yote, kwa wale wote ambao ni watumiaji wa vyombo vya moto ambao wana tendency ya kutengeneza magari yao barabarani, kumwaga mafuta, kumwaga mchanga, tunawasihi sana, tutakuwa wakali na hatua kali za kisheria zitakuwa zinachukuliwa dhidi yao kwa sababu watakuwa wanaharibu miundombinu ya barabara. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake kubwa ambazo anaendelea kuzifanya kwenye sekta ya miundombinu. Ukweli ni kwamba ametuwezesha sana, na mpaka sasa hivi mkandarasi madai yote ambayo anakuwa amefanya kazi na tudai amekuwa akilipwa kwa wakati na hakuna changamoto yoyote inayohusu mambo ya malipo. Kwa kipekee, kwa niaba ya TANROADS mkoa wa Dar es Salaam, tunamshukuru sana Rais wetu kwa jitihada kubwa ambazo anazifanya katika kuboresha miundombinu ya barabara hapa Dar es Salaam, lakini na kwa nchi kwa ujumla.
Barabara hii ya Kimara hadi Kibaha njia 8, 3 kwenda 3 kurudi na 2 kwa ajili ya mabasi yaendayo haraka, inayo madaraja na njia nyingine za kuilisha. Tukutane na mhandisi Mwanaisha Rajabu, mhandisi mkazi TANROADS mkoa wa Dar es Salaam.
Barabara hii kutoka Kimara mpaka Kibaha imepanuliwa kutoka njia mbili kuwa njia 8. Kwa hiyo tumejenga njia mpya 6 ambazo ni 3 kila upande. Lakini pia tumejenga madaraja ya kawaida, madaraja ya kuvusha maji yako 6 na yote yamekamilika. Tuna madaraja ya juu matatu kwa ajili ya magari, moja liko Kibamba na mawili yako Mbezi. Moja liko Mbezi mwisho na lingine liko Mbezi kwa Yusufu. Ila Mbezi kwa Yusufu na Mbezi mwisho yako kwenye 95% ya ukamilifu wake, lakini lile la Kibamba limekamilika. Pia tuna daraja la watembea kwa miguu ambalo limekamilika kwa 100% na liko eneo la Mbezi mwisho. Linaunganisha kituo cha daladala na kituo kikubwa cha mabasi yaendayo mkoani kwa maana ya Magufuli. Tuna miundombinu mingine midogo midogo ya maji kama makalavati na nini, nayo imekamilika kwa 100%. Lakini tuna barabara inayolisha kituo cha Magufuli ambayo tunajenga kwa kiwango cha lami kilomita 1.7, tumeshafikia 98% hivi kukamilika kwake. Barabara hii upanuzi wake njia 6 kwa baadaye zitatumika kama njia za magari mchanganyiko, lakini njia 2 baadaye zitakuja kufanyika kuwa njia za mwendo kasi, na ndio maana tumezitenga na kuziacha katikati. Kabla vituo vya mwendo kasi havijajengwa, vituo vya pembeni vitatumika kama vituo vya daladala, lakini baada ya ujenzi wa mwendo kasi vituo vitahamia katikati kuwa vituo vya mwendo kasi. Katika vitu vya usalama barabarani kuna ambavyo vilikuwepo kwenye mradi awali na kuna vingine vimekuja kwenye kazi za nyongeza. Tuna taa za barabarani za kuongozea magari katika makutano 9, ambapo katika makutano 5 zimeshawasili na zimeshafungwa barabarani zinatumika. Bado makutano 4 ambapo tunategemea zitawasili hivi karibuni. Lakini tuna taa za barabarani kwa ajili ya mwanga. Barabara yetu ni pana na ni highway, kwa hiyo tunategemea tuongeze mwanga ili kuongeza hali ya usalama. Kwa hiyo tumeagiza pia taa za barabarani kwa kipande cha barabara kinachojengwa na ziko njiani zinakaribia kufika. Ujenzi wa barabara yetu umezingatia kwa kiasi kikubwa usalama wa watumiaji wote wa barabara. Tunajua barabara yetu ina watumiaji wa aina zote, kuanzia magari, bajaji, pikipiki mpaka watembea kwa miguu. Kwa kuzingatia wingi wa watembea kwa miguu eneo la Mbezi, tumeweka daraja la wavuka kwa miguu. Lakini kama tunavyoona daraja hili watumiaji wamekuwa wagumu sana kupanda. Tunajua wanaangalia muda, wanaangalia vitu vingine vya kibinadamu, lakini usalama ni kitu cha kwanza. Ni wito wetu kwamba ile ni sehemu ya usalama. Kufika kwa kuchelewa dakika 2 lakini ukafika salama ni vyema kuliko kukimbilia kuwahi alafu usifike unakokwenda. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba watumiaji wa barabara hasa wavuka kwa miguu wavuke kupitia daraja lile kwa kuwa ni salama zaidi. Lakini pia tuna mpango wa kuweka uzio kwa ajili ya kuzuia wavuka kwa miguu wasivuke chini ambako ni hatari kwao. Kuvuka barabara 8 kwa wakati mmoja sio rahisi. Kwa hiyo tutaweka uzio pembeni kwa ajili ya kuzuia wavuka kwa miguu wavuke kwenye madaraja husika. Kwa sasa tuna daraja moja la wavuka kwa miguu ambalo linatumika, lakini haya madaraja mawili tunayojenga nayo yana maeneo ya kuvuka kwa miguu ambako wavuka kwa miguu watakuwa wanavuka kwa urahisi zaidi.
Mti haukui pasipo matawi. Mradi wa ujenzi wa barabara hii ya njia 8 umechipuza matawi ya fursa kwa Watanzania.
Kwa ujumla, kwa maarifa nazidi kuongeza maarifa zaidi na zaidi, Ukizingatia tunafanya kazi miradi kama hii ni miradi ya kiserikali na ni miradi ya kimataifa kwa ujumla wake. Na binafsi nimenufaika kwa sababu ni sehemu ya kupata kipato cha maisha yangu ya kila siku. Kwa hiyo manufaa ndio hayo, lakini pia tunazidi kujiimarisha zaidi kuwa wataalamu zaidi wa hizi kazi. Serikali naiambia izidi kutoa kazi kwenye makampuni kama haya, kwa sababu kampuni hili ni kampuni letu la, tuseme ni kampuni la kizao, na tunaomba liwe linaendelea kutoa kazi ili tuweze kupata maisha yetu ya kila siku.
Ni watu walengwao kufaidika haswa na miundombinu hii mikubwa. Watumia vyombo vya moto, maafisa usafirishaji maarufu bodaboda, wana neno hapa.
Mwanzo ilikuwa barabara moja, ilikuwa inatupa tabu, tulikuwa tunapata ajali nyingi sana katika changamoto za kuingilia, kwa sababu tulikuwa tunaonekana ukitoka barabara kubwa moja kwa moja ukikuta zile barabara za kuingilia, ina maana gari ikiwa inaingia inaweza ikawa wewe anakuona mtu tu anakuchukulia huyu bodaboda. Lakini kwa sasa tangu tutanuliwe barabara hii, zimewekwa barabara 8, kidogo kwetu sisi nafuu. Tunapita upande mmoja, upande nyingine zinapita gari, ukifika sehemu nyingine ya kuingilia unaingia upande wako vizuri, mambo mengine yanakuwa salama, tofauti na mwanzo. Mwanzo tulikuwa kidogo tulikuwa tunapata changamoto, kwa sababu ukitaka kuingia upande wa kushoto unakutana na gari imesimama stendi, unaweza ukapata ajali hapo hapo na ikakukuta tena majanga makubwa.
Utofauti upo, maana sasa hivi hata ajali zimepungua. Mwanzo ajali zilikuwa nyingi sana, maana barabara ilikuwa moja, msongamano wa magari ulikuwa mkubwa sana. Mwanzo magari ya kutoka Mbezi tu Mloganzila yalikuwa hayapo. Sasa hivi gari inatoka moja kwa moja mpaka Mloganzila hospitali. Na bajaji tena wameongeza, kwa hiyo ndio maana usafiri umekuwa ni tuseme kwa abiria wao imekuwa fursa kwao. Ila kwa sisi wasafirishaji imekuwa changamoto. Maana abiria hapa kuna wengine mpaka wanachukua abiria kwa shilingi 500. Yani kutoka Kibamba mpaka Mloganzila. Upande wa barabara wametusaidia sana.
Mwanzoni barabara hii ilikuwa ni njia moja ambayo kulikuwa na matatizo makubwa sana. Usafiri ulikuwa ni mgumu kwa sababu magari na njia yenyewe hii unajua tena ni njia kubwa, magari kutoka mikoani, magari ya mizigo, magari ya abiria, yote yanapita kwenye njia ile ya zamani. Lakini kwa mabadiliko haya, kwa viongozi ambao tuliokuwa nao na hawa sasa hivi, ni maendeleo makubwa sana, na inaonyesha kabisa barabara ile tulionayo hii ni barabara ya njia 8 ambayo nategemea, nafikiri ndani yake kutakuwa na mwendo kasi. Kwa maana hiyo usafiri utakuwa ni rahisi sana, magari ya mizigo yatakuwa yanapita bila matatizo, magari ya abiria, mabasi kutoka mikoani, hamna tatizo lolote.
Tukizungumzia miundombinu ya barabara, kwa kweli kiujumla kwa Dar es Salaam sasa hivi nalinganisha na Nairobi. Maana zamani ukishafika Kibaha, hasa si madereva mabasi, huwa tunakutana na changamoto ya mafoleni ya ajabu ajabu. Lakini leo hii ukifika Kibaha, kama hujaingia Dar es Salaam miaka mitatu, miaka minne au mitano mbele, mimi naamini utapotea. Maana huwezi kulinganisha kwa kweli kwamba ni Tanzania hii. Tukichukulia na stendi nazo za mabasi, kwa Ubungo tulikuwa tunapata shida sana. Lakini leo hii Mbezi, magari mzee yako chini ya gorofa. Kwa hiyo hili nalo tunashukuru, miundombinu ni mizuri, ila tu tunaomba kasi iongezeke ili barabara ziishe kama hizi za huku mnavyoziona bado hazijaisha. Kwa hiyo tunaomba tu kasi iongezeke ili ziishe.
Tofauti upo mkubwa sana. Kwanza msongamano wa magari umepungua. Kwa mfano mimi natoka kwa Mangi nakuja hapa kwa Chama kazini. Kabla barabara haijapanuliwa kulikuwa kuna njia moja tumiaji. Muda mwingine unakuta daladala zinakuwa kuna msongamano. Kwa hiyo ile ilikuwa inapelekea wengine tunachelewa kazini. So mimi ni labda kwa mfano nimefika kwa pale hivi darajani pale, afu kunakuwa kuna msongamano, afu mimi nimechelewa kazini, inanibidi nishuke nitembee kwa mguu ili niwahi kazini. Kwa hiyo sasa hivi kumekuwa kuna utofauti mkubwa sana. Hata hizi ajali zimepungua pia kwa kiasi fulani.
Halilali, tuamke, tuchape kazi, tujenge nchi. Malkia wa nguvu, Superwoman, mwanamke jasiri, Tanzania tuzidishe uzalendo, tudumishe amani, hiyo ndiyo nguzo yetu. Serikali ya awamu ya sita imejipanga thabiti.
Naam, ni haki kusema kwamba hivi sasa Dar es Salaam inafikika na kuingilika kwa unafuu mkubwa kupitia njia ya barabara. Enyi waja wa Mola, karibuni Dar, maana usingizi kwenye foleni kutoka Kibaha kuingia jiji la Mzizima umefutwa kabisa na kuzikwa kwenye kaburi la sahau. Barabara bora kwa maendeleo ya taifa ndiyo bendera inayopepea na ipaswayo kuendelea kupepea kote kote Tanzania. Tunatekeleza.
Kujenga uchumi wa Tanzania kwa kasi ile ile. Awamu ya sita hatulali hatupoi, inaendelea. Mama Samia dereva twakuaminia, kwa kasi ile ile. Tanzania tuchape kazi. Mama, Rais wetu Mama Samia Suluhu, Mama, kiongozi wetu yuko hodari imara. Mama, Rais wetu Mama Samia Suluhu, Mama, kiongozi wetu mwenye hekima na busara. Suluhu mpango kanyaga twende, Suluhu mpango kanyaga twende, Suluhu mpango kanyaga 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 twende kanyaga, Tanzania isonge mbele. Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu yuko hodari imara. Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu mwenye hekima na busara. Kanyaga twende Mama Samia, kanyaga twende, kanyaga twende, Tanzania